Naomba pia nitumie nafasi hii kuwashukuru wote, chama changu, Chama cha Mapinduzi, chini ya mwenyekiti wake taifa, Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, pamoja na wanachama wote, viongozi wa ngazi mbalimbali, pamoja na wananchi wa jimbo hili ambao pamoja na mambo yote tulishirikiana nao katika jambo hili kwa muda wote ambao tumekuwa kama kampeni. Lakini la pili ni washukuru kwamba tumefanya kampeni za kistaarabu, tumemaliza salama, watu wetu wakiwa wamoja, wakiwa na mshikamano. Lakini kubwa zaidi, jimbo letu limeendelea kubaki na amani kama ambavyo limekuwa likifanya wakati wote. Baada ya kutangazwa nafasi hii, namshukuru Mungu kwamba uchaguzi sasa umeisha. Yako mambo ya msingi ambayo tumekubaliana na wananchi kuingia nao mkataba, kwa sababu kazi ya chama imeshanipa bendera, imeshanipa nafasi, na wananchi wameniamini, wamenipa kura. Kwa hiyo deni limebaki kwangu kwamba yako mambo ya msingi ambayo tumekubaliana kwenda kufanya. Na katika mambo yote ambayo tumekuwa na mambo mengi, lakini tumeweka vipaumbele vitatu vikubwa. Jambo la kwanza, swala la maji. Kuna tatizo kubwa la maji katika jimbo hili, maeneo mengi ni kame. Mpaka sasa hivi kuna maeneo ambayo mifugo inakaa mpaka siku mbili hawajanywa maji, na wakati mwingine akina mama wanaamka usiku kwenda kutafuta maji. Kwa hiyo ndio kipaumbele chetu namba moja ambacho sasa naenda kushirikiana na serikali ili kuhakikisha kwamba walau kwa kiwango fulani jambo hili linapatiwa ufumbuzi. Lakini jambo lingine ambalo kwa kweli ni ajenda yetu ya kudumu ni swala la migogoro ya ardhi katika jimbo hili, ambapo maeneo mengi yameporwa, hayako kwenye mikono ya wananchi, na bahati mbaya sana watu wenye maeneo makubwa katika jimbo hili kwa miaka mingi sasa, zaidi ya miaka 20, wamekuwa wakilindwa wakati mwingi, na wananchi wamekuwa wakipata shida sana migogoro hii, na wamefika mahali tulikuwa na migogoro mikubwa kati ya wananchi na wenye maeneo hayo. Kwa hiyo hii ni ajenda yetu kwamba lazima sasa migogoro hiyo ipate ufumbuzi, tubainishe mipaka na kusaidia wananchi wetu wapate ardhi waweze kutumia kufanya kazi. Lakini ajenda yetu ya tatu ambayo ni muhimu tuikaishughulikia ni swala la afya. Tuna matatizo kwamba bado maeneo mengi katika jimbo hili pia vijiji vingi havina zahanati, vituo vya afya bado ni chache, na jiografia ya jimbo mnafahamu, kutoka makao makuu ya jimbo hili mpaka ufike mahali mwisho wa jimbo kuna maeneo mengine unaenda mpaka kilomita 200, na kwa hiyo kama hakuna kituo cha afya katika umbali huo ni ngumu sana kumsafirisha mgonjwa kutoka kilomita 200 mpaka kilomita 300 kufika katika hospitali. Kwa tumekubaliana kwamba hilo ni eneo ambalo tutaenda kulithibitisha kwamba walau kila kijiji kuwe na zahanati na walau katika maeneo fulani fulani tuwe na vituo vya afya vikubwa kwa ajili ya kusaidia kina mama ambao wengi kwa jimbo, kuna historia kwamba tuna bado kiwango cha kina mama wanaojifungulia vijijini, nyumbani, wakina mama wanaofariki wakati wa kujifungua, bado rate yetu ni kubwa. Kwa hiyo tukienda kuimarisha swala la afya, tunaamini itasaidia watu wetu kupata huduma. Kwa hiyo yako mengi.